Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal adhalika khairu nuzulan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratan takhruj fi asli jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun thumma innahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'uhum la ila aljahim. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam,
mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwan, ndugu zangu, tupo katika mada yetu inaitwa shajaratu zaqum, mti wa mzakumi, kwa kwenda kutibia maradhi ya aina mbalimbali. Lakini kumbuka kipindi hiki na mwezi huu ni mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli
alayhi wa sallim.
Allah. Ya salam. Ama leo tunaanza na kipindi chetu kwa kuanza walau hata aya mbili walau kadhaa zinazoelezea mmea huu wa mzakumi. Allah tabaraka wa taala anasema adhalika khairu nuzulan am shajaratu zaqum, hivi kufikia peponi ni bora zaidi au mti wa mzakumi? Inna ja'alnaha fitnatan lidhalimina, kwa hakika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameujalia mti wa mzakumi kuwa ni fitna kwa wale waliojidhulumu nafsi zao. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa leo tunaanza na mmea huu wa mzakumi tena kwa mara nyingine. Tunasema mmea wa mzakumi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameuandaa kuwa ni moja ya adhabu ambazo atakazowaadhibu watu ambao waliojidhulumu nafsi zao, badala ya kufuata njia iliyonyooka yake Allah tabaraka wa taala, wakamwasi Mwenyezi Mungu, na mwisho wao mafikio yao ikawa ni motoni. Na huko motoni kuna adhabu, miongoni mwa adhabu zake Allah mojawapo ni mmea wa mzakumi utakuadhibu. Katika hali ya namna hiyo basi, na sisi tunasema hapa duniani tunautumia mmea wa mzakumi kwa idhini yake tabaraka wa taala, twende tukawaadhibu wachawi na uchawi wao, twende tukawaadhibu mashetani na ushetani wao kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa leo taanza kama jinsi ambavyo alivyoelekeza mwanachuoni kwamba yapo maradhi ambayo yanaweza yakatibika kwa mmea wa mzakumi moja, lakini wapo watu ambao watakaotajwa kwa namna hii tutakayoieleza. Basi kama na wewe namna hii tutakavyoieleza na wewe unahusika katika hilo, basi maana yake mmea wa mzakumi unakuhusu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wanawazuoni hawa au mwanachuoni huyu ametenga vitengo tofauti tofauti ambao vya watu wanaopatwa na matatizo ya kichawi au matatizo ya mashetani, ambapo nao wanatakiwa watibiwe kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tutaanza na wale waliofungika. Leo tutaanza na wale ambao waliofungika, kwa namna gani wanaweza kwenda kuutumia mmea wa zakumi. Na mimi hapa studio ninao hapa, au sio bwana Rajab?
Naam.
Ninao hapa mmea wa mzakumi.
Na ndio maana tunaambiwa watembelee YouTube kule.
Watembee YouTube account, wataanza kuiona mapema.
Kabla hata hajaipata tayari ashaiona namna gani ilivyo. Ya salam. Mmea wa mzakumi ambapo tumekwisha kuandaa na upo tayari kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Maana yake tunasema ya kwamba sasa wewe ambaye ulioko nje ya hapa mjini, basi jitahidi kuiweka oda yako mapema, jitahidi kuniambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nautaka mmea wa mzakumi. Lakini hata wewe ambaye ulioko wilayani huko, niambie kwamba unautaka mmea wa mzakumi, tutakufikishia huko uliko. Haya yote tunafanya kwa sababu ya kuondosha simanzi, sonono, kwamba kwa nini na mimi sijaweza kuupata mmea huo wa mzakumi. Na hata wewe ulioko nje ya mkoa huu, ndani ya Tanzania yetu hii, au hata ukiwa nje ya Tanzania yetu hii, naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nautaka mmea wa mzakumi kwa ajili ya kutibia mambo kadha wa kadha ambayo yanasumbua katika mwili na afya yangu. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tutakufikishia. Mimi ninachokisubiri tu ni oda yako wewe, naambie tu nipe ruhusa mimi nikufikishie hapo ulipo kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa leo tutauelezea mmea wa mzakumi kwa namna ambavyo wanachuoni wameelezea kwa namna gani mtu anaweza akaweza kutibika. Sasa wewe ambaye utaweza kuyasikia haya, kama yanaweza yakawa yamekugonga, basi unajua mawaidha kawaida yake bana, hayamkosagi mtu eti.
Ndio.
Unaweza ukawa uko kwenye masjidi pale unatoa mawaidha, unakataza wizi, watu wamekuwa wezi, kumbe humo ndani kuna mwizi huko.
Mwizi wenyewe yuko ndani.
Anasema huyu jamaa kaniona nini? Kumbe shekhe hataja kuona wala hata hajui kama wewe mwizi. Lakini kwa sababu yeye anafikisha ujumbe wake Allah, akajikuta amefikisha hivyo, kumbe na wewe mwenyewe limekugusa moja kwa moja. Sasa tunasema kitu cha kwanza ambacho kwa upande wa hawa walioweza kufungika, tunaenda kufungua wale waliofungika kwa ajili ya mambo ya kichawi, wamefungika kwa ajili ya mambo ya mashetani. Wanamume waliofungika hawawezi tena kuwa katika mahusiano yaliyo mazuri na wenza wao. Wanawake waliofungika wakawa hawana uwezo mzuri wa kuwa karibu na mahusiano mazuri na wenza wao. Mfano kwa mwanamume, ili aweze kutibika mwanamume kwa katika nukta kama hiyo ya anwani hiyo, tunasema hapa tutamuhitaji mwanamume mwenye sifa hii. Anasema adhufu aljinsi, asema ni mwanamume yule mwenye tatizo la udhaifu wa kijinsia, tutamuhitaji hapa. Tena udhaifu wa kijinsia ambao uliokuja kwa sababu ya machawi. Achana na ile mambo ya kibiolojia, au sivyo? Mambo ya kisayansi, yani yale mambo ya kichawi kwamba umerogwa ukafungwa, mambo yote yakafungika, ukawa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Watu wamepiga chuma
Subhanallah. Na tatizo hili mwanachuoni anasema wa hadha ilajihi inda tabib al-udwi wal aqaqir al-jinsiya at-tibiyya la yanjah. Anasema na haya hili tatizo la udhaifu wa nguvu za
kijinsia.
kijinsia. Si ndio hivyo? Si ndio bora zaidi kusema hivyo?
Tatizo la nguvu za kiume.
Tatizo.
Ndio.
Subhanallah. Ala, kwa sababu umesema basi ngoja na mimi niliendeleze. Tatizo la nguvu za kiume haliwezi likatibika kwa akakir, kwa vidonge au kwa dawa za kisayansi. Haziwezi kutibika kwa dawa za kisayansi.
Lile ambalo utakuwa umerogewa.
Sasa maana yake huyu mtu anatakiwa aje aweze kupata inaitwa
Shajaratu zaqum.
shajaratu elzakum, inaweza kwenda kumuondoshea shida zake hizo na za machawi. Lakini pia mwanamume mwingine tunamhitaji aje aipate dawa hii ni huyu mwanamume mwenye sifa hii, adam al-intisabi au dhafihi bisababi sihri au al-ishq al-jinniya, mwanamume ambaye anayeshindwa kusimama vizuri, kutembea.
Ndio.
Nikisema hivyo Bwana Kimata najua unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Naam.
Na kupiga hatua yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, hivyo akashindwa kutembea mwanamume huyu, au kwa udhaifu ule ule wenyewe kabisa ukawa umejidhihirisha katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ya uchawi au kwa sababu ya ashq aljinia au kwa sababu ya majini ashiki.
Naam.
Mwanamume huyu akawa si mwanamume tena yani. Na Kiswahili chepesi wenyewe wanatuita wale wenyewe wenzetu wanatuita mwanamume suruali.
Ndio.
Unamuona yule anadundika tu, hana lolote yule. Wewe hata kama akikwambia wewe mkubalie tu, utakula hela zako tu zake vizuri tu.
Ndio. Maisha mengine yanaendelea.
Hata tu kujionyesha tu mtaani kwamba naye anayaweza, kumbe si lolote si chochote mle ndani.
Naam.
Ni suruali tu ile. Hatari.
Eh, kabisa yani.
Ehe.
Sasa hili tunaenda kuliondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Ni hatari mwana.
Ikiwa kama tatizo lako limekukuta kwa sababu ya machawi, ikiwa kama tatizo lako limekukuta kwa sababu ya mashetani machawi, unajitahidi uipate shajaratu zakumi. Kwa hiyo nikana kwamba mimi Sheikh Hamis Suleiman nakusubiria wewe ndugu yangu unayesikiliza hili kwamba nipe oda yako nikufikishie popote pale ulipo. Kama uko hapa mjini, basi biidhnillahi tabaraka wa taala hii shajaratu zakumi itaenda kuzinduliwa siku ya Ijumaa mosi. Na kama wewe upo nje ya hapa mjini, maana yake upo vijijini na sauti hii imekufikia, basi usisononeke, basi wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi naitaka shajaratu zakumi ili niweze kwenda kuondosha shida zote zinazosumbua katika afya na mwili wangu. Lakini hata wewe ulioko wilayani au upo mkoani au hata upo nje za nchi hii ya nchi hii, almuhimu ni wewe tu kunipa ile oda yako na kunipa ruhusa yako, sasa nikufikishie ulipo. Ulimwengu hivi sasa umekuwa kama kijiji katika hali za namna hiyo. Shajaratu zakumi itaweza kukufikia kwa idhini yake tabaraka wa taala, na mawasiliano yetu ni kama vile kawaida 0713 43 98 91 au 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu. Lakini pia kitu kingine, mtu mwingine, mwanamume mwingine ninayemhitaji siku ya Ijumaa mosi kwenye uzinduzi wa dawa hii ni mwanamume mwenye sifa hii. Anasema huduthu intisabi tamaman hatta idha iktaraba min zawjatihi hadatha lahu irtikhaa qabla an yubashara au yulija. Sikiliza hiyo. Namtaka mwanamume ambaye atakayekuja siku ya Jumamosi kuipata dawa hii ni mwanamume mwenye sifa hii ifuatayo, kwamba akiwa kawaida kawaida anakuwa ni mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma.
No.
Lakini sasa akishafanya zile process zake sasa za kutaka kwenda kule Kilimanjaro, apande mlima Kilimanjaro pale, akifika kule ni hamna kitu.
Ndio.
Hatari.
Asalamu.
Hamna kitu shekhe, hamna kitu.
Akifika hamna kitu, hamna kitu.
Mwisho hapo akitoka hapo yule mwenzake alikuwa anataka kupanda mlima na unamwona yule anadundika bure tu yule.
Wanaenda kutusimulia huko.
Ni mwanamsuruali tu yule.
Wanaenda kutusimulia.
Wewe hata kama akikuita wala usikatae, kale tu hizo chips hizo. Vizuri tu, wala utaka usiogope. Hatari hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kabla sijaendelea, kwanza tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Sala na salamu zende juu yake Mtume
No.
Tume
Wenu.
Hashimu na familia yake. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Ya salam. Mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sikiliza hayo maneno ya Allah. Ikiwa kama mnampenda Mwenyezi Mungu, kwanza nifuateni mimi. Kwanza mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
So unajiitia kumpenda Mwenyezi Mungu wakati mtume unamtambuka. Ili uweze kufika kwa Allah tabaraka wa taala, kwanza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Njoo kwangu ndo kwenye daraja.
Kisha ukitoka kwa Bwana Mtume ndio kwa Mwenyezi Mungu. Na haya ni maneno yake Allah, so ya Mtume sasa. Sema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mkinipenda mimi Mtume na Mungu atakupendeni.
Ndio.
Mkimchukia Mtume na Mwenyezi Mungu atakuchukieni zaidi. Inshallah.
Naam.
Siku ya Ijumaa mosi biidhnillahi tabaraka wa taala, namtaka mwanamume mwenye sifa hii. Tumesema kwamba ni mwanamume ambaye anayeweza kuwa katika mazingira ya fulani fulani akawa yuko vizuri kabisa kabisa, lakini anapokwenda kwenda kukutana na mwenza wake tayari mambo yanaharibika hapo hapo na habari yake inakuwa imekushia hapo. Lakini pia mwanachuoni huyo akasema hivi, au sifa ya mwanamume huyo anasema, au yubashira almar'a fi farq thumma yakdhifu saria, au mwanamume huyo anaweza akaweza kwenda na mwenza wake kule Moshi kule Kilimanjaro na wakapanda mlima vizuri tu, lakini ile kuanza tu kupanda tu tayari napo hapo kaisha teuka chali, kwisha habari yake. Nikielewa hivyo Bwana Kimata, mbona unatabasamu sana Bwana Kimata?
Ah, nakuelewa, nakuelewa.
Unanielewa kwa undani zaidi au sio?
Sana, sana. Na imani namsikia.
Katika hali ya namna hiyo mwanamume namna hii na muhitaji. Lakini pia anasema kabla an taqdi zawja watraha, yani huyu mwanamume anadondoka pale mlima Kilimanjaro pale, kabla hata mwenzake anasema Mimi ndio kwanza nilikuwa nataka nipande kule juu bana, vipi tena sasa tena peke yangu haiwezekani. Katika hali za namna hiyo, huyu mwanamume ninamhitaji sana zaidi ya sana. Kama ulishahangaika sehemu nyingi vimeshindikana, njoo tayari mmea wa mzakumi ambao ni adhabu nzito ambao atakuwa moja ya adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwenda kuadhibu wale waliomkosea. Sisi tunakuja kuadhibu wachawi waliokufikisha mahala hapo leo hii ulipo. Lakini mwanamume huyu akawa na sifa nyingine, anasema wala ajibu. Mwanachuoni anashangaa kabisa, anasema wala ajibu, na cha ajabu, anasema fi dhalika, katika hili jambo, anna rajulu mutazawiju biimraataini, mwanamume aliyooa wanawake wawili, kad yastatia an yujamia wahid duna al-akhar, anaweza kwenda kupanda mlima Kilimanjaro vizuri tu mpaka kileleni akiwa na mke wake wa kwanza, lakini kwa huyu mwingine huyu akianza tu kupanda mkongojo pale ule ile ya kwanza unaweza kibosho, sio? Unaweza kwanza kibosho afu ndio unapanda au mawenzi.
Mawenzi kileleni kule.
Kuna Mawenzi ndio kileleni kwenyewe, sio? Sasa huyu wa kwanza anaweza akaenda naye mpaka Mawenzi kileleni kule.
Mawenzi unapanda juu. Eh.
Huyu mwingine huyu akianza tu pale kibosho kibosho wa chali.
Eh.
Sasa unashangaa huyu mwanamke, mbona nikiwa na mke wangu mkubwa tukaenda Kilimanjaro tunapanda mpaka Mawenzi tunafika kileleni kule. Nikiona huyu bi mdogo huyu nikienda kibosho tu huyu kuisha habari yangu.
Kumbe mke mkubwa akafanya mambo.
Kuna nini? Sasa hilo umelisema wewe hilo. Mwanamume wa aina hii mimi namuhitaji, wallahi wa rasuli, namuhitaji siku ya Jumamosi tuje tuone maajabu yake Allah kwa mmea huu wa mzakumi katika hali ya namna hiyo. Kwa sababu wanachuoni anasema wala amaliyatul jinsia baina rajul wal mar'a, kwa sababu amali hii ya kijinsia baina ya mwanamume na mwanamke la tatimu illa biintisabi dhakar arrajul, haiwezi ikatimia isipokuwa kwa mkongojo ule wa kwenda kupanda mlima uwe imara.
Naam.
Uwe na mkongojo mpingo hasa shekhe.
Ndio.
Unakuwa na mkongojo nani wa mwarobaini?
Haiwezekani.
Si utadondoka tu kule nani katika hali za namna hiyo. Lakini pia anasema wayanbaghi an yastamira hadha al-intisab, na huu mkongojo unatakiwa uendelee kuwa ni imara wakati wa kupanda mlima Kilimanjaro, hata taqdi kulla minhuma watarahu min al-akhir, kila mmoja aweze kuridhika kufika kule wapi kileleni Mawenzi kule, aweze kufika vizuri. Na mimi nimefika, unafurahi, unapeperusha bendera ya taifa kule. Ya salam. Katika hali fa idha hadatha khilal fi hadhi almawdu' tahawala alhal min radi ila as-sukhut wal ghadab. Sasa inapotokelezea kinyume chake, sasa kama hamkuweza wote kupanda pamoja mpaka kule kileleni, ikatokea kinyume chake, kwa maana kwamba mmeshindwa kupanda au mmoja akashindwa kupanda, basi hapo kunabadilika hali kutoka katika yale ule upendo na kuanza kuwa ni ghadhabu.
Ndio.
Mwanaume kuanza kumchukia mwenzake. Mimi nikimwambia tu Kilimanjaro anakasirika, ananuna, ananipiga vipepsi na kadhalika. Na wapo wanawake ambao yani kulingana hili tatizo alilonalo anatamani hata kama ukisusa we mwanamume. Si anakataa kwenda Kilimanjaro kule.
Ndio.
Halafu ukasusa. Tena nasema afadhali susa hivyo hata kama mwaka mzima wewe susa.
Kuvuja kwa pakacha.
Unasusa, susa.
Unasusa, susa.
Kuvuja kwa pakacha. Nafuu kwa mbebaji.
Umeona? Kumbe kwa sababu ile nayo inamfanya, kwa sababu ye mwenyewe hataki lile jambo, kwa sababu kuna mambo ya machawi kwake, kwa sababu kuna mambo ya mashetani kwake. Katika hali za namna hiyo. Sasa niseme mwanamume wa aina hii namuhitaji siku ya Jumamosi, hata kama ulishakwisha pita sehemu nyingi sana, kwamba nishatumia dawa nyingi na nini, kwa mzakumi shekhe, almuhimu tu iwe tatizo lako lina sifa mbili, asili yake uchawi au mashetani. Khalas, tunaenda kuyamaliza yote hayo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama nigeukie kwa upande wa dada zetu, na muhitaji dada au mama mwenye hali hii ili kuweza kuja kuondosha hali yake kwa shajaratu zakumi, mmea huwa mzakumi. Na muhitaji dada au mama mwenye sifa hii, imma antamnaa almar'a min arrajul, mwanamke ambaye anayemzuilia mwenzake kupanda mlima Kilimanjaro. Huyu namtaka aje siku ya Jumamosi akutane na mmea wa mzakumi kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Ndio.
Bwana Rajab anasema twende tukapande staki.
Basi acha nipande mimi mwenyewe, sitaki. Maanake yeye hataki kupanda mlima Kilimanjaro. Basi ukasema, basi niache mimi mwenyewe nipande. Wewe tulia tu huku Moshi mjini, mimi acha tu nipande mwenyewe. Kimata, mbona unacheka sana? Wewe baki hapa Moshi mjini, mimi acha tu nipande mwenyewe niende mazoezi, pia nayo sitaki. Yeye hataki kwenda, wewe kupanda peke yako pia hataki. Hii hatari sana hii.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu mwanamama wa namna hii tunamhitaji siku ya Jumamosi aje apate dawa ya shajaratu zakumi, mmea wa mzakumi. Na ndio maana nasema ya kwamba watu wa mjini hapa mjini ni rahisi wao kuipata shajaratu zakumi, lakini nyumba ya tiba na dua ipo tayari kukusaidia kukufikishia hata na wewe uliopo kijijini, uliopo wilayani huko. Almuhimu ni wewe tu kusema hivi, Sheikh Hamisi Suleimani mwanangu, Sheikh Hamisi Suleimani kaka yangu, Sheikh Hamisi Suleimani mdogo wangu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka shajaratu zakumi, wallahi billahi tallahi, kwa idhini yake Allah nitakufikishia, kwa sababu nitafuata process zote namna gani hapo kijijini kwenu usafiri unafika, na tutakufikishia bila shida ya aina yoyote ile. Na hata wewe uliopo nje ya mkoa wetu huu, kwa maana mikoa mingine, au ndugu yako upo mikoa mingine huko na unasikia hii taarifa, basi wewe kuwa balozi mwema kumfikishia taarifa hii, usimwache mwenzio akihangaika. Na hata wewe ambaye ulioko nje za nchi za nje, basi shajaratu zakumi inaweza kukufikishia popote pale ulipo. Almuhimu ni wewe kuniambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi naitaka shajaratu zakumi, kwa idhini yake tabaraka wa taala tutakufikishia popote pale ulipo. Kwa mwanamke wa aina hiyo ninamhitaji siku ya Jumamosi aje aipate dawa hii. Lakini kwa hiyo fatajidu almar'atu taqumu bidhammi fakhadhiha ba'dha ila ba'd. Utamkuta mama huyu sasa anafunga miguu yake katika hali ya namna hiyo. Wala yastata rajul itiani, wala mwenza wake hawezi kwenda kusema kwamba sasa ngoja nipande mwenyewe hapa, wewe baki hapo Moshi, mimi nipande mwenyewe. Kwa sababu ndio hivyo tena. Sasa huyu tunamhitaji. Lakini pia mama mwingine tunamhitaji wa imma an yahdutha laha bardun jinsiyan shadid, mama ambaye anatokelezewa na baridi, yani mama ambaye alina ubaridi mwilini mwake. Si wote wenye kuwa miili yao wenye kutengeneza joto, bwana Kimata.
Ndiyo.
Wapo wengine wana ubaridi uliopita kiwango. Sasa mwili uliopooza nao ni tatizo vile vile. Sasa haya yanaweza yakatokezea kwa sababu ya machawi, haya yanaweza yakatokelezea kwa sababu ya mashetani katika hali ya namna hiyo. Na mimi nawataka wagonjwa hawa wenye matatizo haya siku ya Jumamosi, siku ya uzinduzi wa dawa yetu ya Shajaratu Zakumi, wawe na matatizo yao yawe asili yake kwa sifa mbili, ya machawi au mashetani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ule ubaridi unamfanya wala tashura ladha, mtu asihisi hata ladha ya kwenda ni furaha ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro katika hali za namna hiyo. Wala tastajib lizaujiha, wala mwenza wake asiweze kupata ile injabe. Subhanallah, mada ngumu hiyo. Lakini tunasema mtu wa tatu tunamtaka, mtu mwingine tunamtaka, mama tuna mwingine tunamtaka ni mwenye sifa hii, imma an yahdutha almar'ati nazifu athnai alamaliyat aljinsiya faqat, mama ambaye anayepatwa kutokwa na damu wakati wa kupanda mlima Kilimanjaro, huyu mama tunamtaka. Yani yeye kila inapofika wakati wa kupanda mlima Kilimanjaro ndo hapo hapo na periodi yake inatokea. Wapo hao kabisa yani. Sasa hawa tunaenda kuwatibia kwa shajaratu zakubi. Mama huyu tunamhitaji siku ya Jumamosi, na hata wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki, hata kama hutoweza kufika siku ya Jumamosi, naambie tu Sheikh Hamis Suleiman na mimi naitaka hiyo. Hata kama ndugu yako yupo wapi, yupo mkoani, yupo wilayani, yupo nje, nchi za nje, tunaweza kumfikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa katika hali ya namna hiyo, kwa anakuwa amepatwa, inakuwa ni sihru nazif wa rabti nazif. Kuna sihru nazif, uchawi wa kumtoa mtu damu, na uchawi wa kifungo cha damu. Uchawi wa kumtoa mtu damu na uchawi wa kifungo cha damu. Zipo hivyo. Chawi hizo zipo katika hali ya namna kama hiyo. Uchawi wa kumtoa mtu damu Na uchawi wa kifungo cha damu. Sasa wamama wa namna hii siku ya Jumamosi na wahitaji kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na uchawi huu wa kumtoa mtu damu kwanza ni uchawi mmoja, lakini pili, hata mashetani pia yanaweza yakafanya kazi kama hiyo, kama jinsi ilivyomkuta mama mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, mimi natokwa damu muda wote, vipi ninaweza nikasali? Mtume akamwambia, wewe angalia muda wako wa siku zako, zile siku zako zinapokuwa zimekwisha, basi kajitaharishe, nenda kasali, kwa sababu hiyo ni rakabatu min rakabati sheitani. Hiyo ni mivuto ya mishipa ya damu inayochezewa na shetani, na hatimaye mtu mama kuwa anatokwa na damu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wamama wa namna hii ninawahitaji biidhnillahi tabaraka wa taala siku ya Ijumamosi kwenye uzinduzi rasmi. Lakini pia namuhitaji mama mwingine ambaye mwenye sifa kama hii. Anasema wa imma an yajida rajul mar'atu masdudat au rubama la yajid laha fargan yujami'aha fiha au fihi. Anasema wapo wengine ambao wanaolewa. Wallahi wachawi watu wabaya. Bwana Mnakani, hebu sikiliza hii. Nyie ambao mnataka kuingia katika ndoa, lisikilizeni hili.
Ndiyo.
Rajabu unataka kuoa muda kadhaa, nataka niliseme hili na ndugu zangu wana nyumba ya tiba na dua msikie.
Eh. Ehe.
Rajabu Mnakani anataka kuoa.
Ehe.
Na Isa Kimata huyo hapa.
Mimi hapa
Wanataka kuoa na tutakuja kuwapeni taarifa rasmi.
Eh, mimi hapa.
Sasa mimi nawapeni usia katika hili somo lenyewe limekuja hapa.
Ndio.
Anasema imma an yajida rajulu almar'ati masduda. Unaweza ukaenda kuoa bwana Rajab kama hukufuata taratibu fulani fulani za kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ili harusi yako iende vizuri, shekhe, utaweza ukuta jambo limefungwa masduda.
Ehe.
Na limefungwa vipi?
Mhm.
wanampiga chuma.
Hamna kitu. Bwana Kimata, si tunajua mtu unapokula lazima tonge lipeleke mdomoni, sio?
Mm.
Sasa unaweza kujikuta mdomo haupo, shekhe. Ukiangalia mdomo, sasa nakulaje hapa? Mbona mdomo wenyewe hata upo?
Changamoto hii.
Hatari hiyo shekhe.
Sana.
Sijui unanielewa?
Changamoto.
Nakuelewa.
Nakuelewa.
Idhnillahi tabaraka wa taala. Kwa huu ni usia wa wale wenye kuoa.
Mm.
Kabla mjaoa kwanza nendeni kwanza mkapige chuma kidogo kwa Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Anasema yule mwanachuoni anasema sharatu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtimu bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takamula wa arsala fina ahmada haqa qayyada. Katika hii dua sasa kuna ubeti fulani ndani mwake unaeleza majambo haya.
Mm. Naam.
Kuna ubeti maalum unaeleza, unamlilia Allah tabaraka wa taala. Na siku ya Jumamosi biidhnillahi subhanahu wa taala tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu kwa kumwomba dua, hali ya kuwa ukiwa na dawa yako maalum inayoitwa shajaratu el-zaqumi, katika hali ya namna hiyo kwenda kuondosha shida zote zinazokusumbua.
Zakum.
Almuhimu mimi ninachotaka tu kwako, wewe ulioko mbali na hapa mjini ambapo unadhani ya kwamba sitoweza kuhudhuria siku hiyo, basi wewe unachotaka ukifanya, nipe oda yako. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, shajaratu zaqumi na ihitaji, nipo kijiji fulani, basi mimi nitakuweza kukufikishia huko, na wewe ambaye ulioko wilayani, mkoa mwingine, tutaweza kukufikishia huko, na hata yule ambaye aliyoko nchi za nje kama Msumbiji, Malawi, Kenya, sijui Burundi, una ndugu yako anasumbuliwa na hali hiyo, basi tutaangalia kwa namna gani ambayo itakuwa ni njia nyepesi na rahisi ya kuweza na njia iliyokuwa ya salama ya kuweza kumfikishia huko na ikaweza kumfikia tiba kwa idhini yake tabaraka.
Na watu wa Msumbiji wanalalamika.
Kwamba
Mimi nazionaga SMS zao, SMS zetu hamsomi, na nikiangalia ile namba ni kweli.
wanalalamika nini?
Alama kujumlisha 258.
Sasa msomaji mwenyewe ndio wewe mwenyewe sasa. Sasa madamu umejishtaki hapa, haya waisha kusikia wenyewe huko. Kwa katika hali za namna hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaenda kuyaondosha matatizo haya ambayo yanasumbua watu wa mama wa aina mbalimbali.
Mimi nimewasikia. Eh.
Kwa hiyo niseme kwamba wale wa mama ambao wamefungwa kuto kuolewa na wahitaji siku ya Jumamosi.
Mm. Naam.
Almuhimu tu wamefungika kichawi na Kwa mambo ya kishetani.
Mm.
Wale wamama ambao leo hii wameachika bila sababu za msingi, yani from nowhere tu ukakuta talaka juu.
Alitia chumvi, alitia chumvi ikazidi, yule ambaye talaka kweli. Mm.
Huyu tunamhitaji aje apate shajaratu zakumi.
Ndio.
Tunamhitaji mama ambaye tunasema ya kwamba yani hata ndoa yake imedumu ndani ya mwezi mmoja miwili, kaachika.
Do.
Nashangaa shida ni nini? Yani mimi nimeolewa hata miezi mitatu haijafika nimeachika.
Mm.
Hapa kuna jambo.
Naam.
Lazima tumsaidie mama yetu huyu.
Ndio.
Lazima tumsaidie baba zetu kadha wa kadha. Lakini hii shajaratu zakumi si tu kwa kutibia maradhi ambayo yapo katika afya na mwili wa mwanadamu kwa sababu ya uchawi na mashetani, lakini pia shajaratu zakumi ni bakora nzito kwa wachawi wenye kuchezea mashamba yetu.
Mm.
Shajaratu zakumi ni bakora nzito kwa wale wenye kuchezea miili yetu. Shajaratu zakumi ni bakora nzito kwa wale ambao wanachezea biashara zetu, zinakuwa zinunuliki, zimekuwa vururu vururu katika hali ya namna hiyo. Shajaratu zakumi ni mahala pake. Kumbuka ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameujalia mmea huu, siku ya Kiyama itakuwa ni bakora miongoni mwa bakora ambazo watakazowatandika nazo watu waliomwasi Allah ni shajaratu zakumi.
Mm.
Miongoni mwa adhabu ambazo Allah kaziandaa siku ya Kiyama ya kwamba atawaadhibu watu siku ya Kiyama ni shajaratu zakumi.
Zakun.
Kama jinsi ambavyo unavyoona katika pepo yake Allah, vipo vitu ambavyo katika pepo siku ya Kiyama vitakuwepo kwa ajili ya waliomtii Mwenyezi Mungu hapa duniani, lakini hivyo vitu hapa duniani tunavyo.
Mm. Maziwa,
Maziwa yatakuwepo, asal kule itakuwepo, na huku Mwenyezi Mungu hajaacha kutuwekea,
maji, asali. Ila utofauti wa asali ile na ile upo, utakuwepo tu tofauti.
utakuwepo tofauti, ingawa bado tunaita ni asali, kama jinsi ilivyokuwa moto.
Yeah. Inabaki kuwa ni asali.
Sisi kwa Kiyama moto upo na ndio adhabu watakaoadhibiwa watu, lakini bado hapa duniani Mungu hajaacha kutuwekea moto.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Huko kwa Allah tabaraka wa taala kuna shajaratu sidri, mmea wa sidri, mkunazi.
Ndio. Mm.
Lakini bado hata hapa duniani mkunazi upo.
Mkunazi upo.
Ya salam.
Mm.
Matunda ya aina mbalimbali peponi yatakuwepo,
Kuna mizaituni, miti ya tin.
mizeituni,
Eh.
Unaona, lakini hapa duniani pia ndio kama jinsi ambavyo mzakumi upo katika moto wa jahannam kule, utakuwa ni moja ya adhabu ambayo Allah kaiandaa kwa ajili ya wale waliomkosea.
Mm.
Lakini hata hapa duniani hajaacha kutuwekea, na sisi tunaenda kuwatandika nao vile vile.
Naam.
Wanafanya makosa hapa duniani tunawatandika nao, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawatandika nao vile vile kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Naam.
Mimi nakuhitaji baba yangu, mama yangu, wewe ambaye mwenye sifa hizi nilizozitaja leo, kwa idhini yake tabaraka wa taala, tukutane siku ya Ijumamosi kwenye uzinduzi rasmi wa Shajaratu Zakumi, na kesho takuja na watu wengine ninaowahitaji kwa mujibu wa wanachuoni namna gani walivyoeleza kwamba watu wenye kuwa na sifa hizo wanafaa kabisa kutibiwa na Shajaratu Zakumi biidhnillahi subhanahu subhana, inshallah.
Eh. Mm. Tunamaliza?
Tunamaliza, tumeanza kwa himidi yake Mwenyezi Mungu na tunamaliza kwa himidi yake Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah niwaambieni ya kwamba nimeafikisha haya leo ikiwa ni siku ya tatu, tunaelezea mmea wa shajaratu zakumi. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba mimi nimefikisha ujumbe wangu kwako. Lengo ni kutaka unafuu wako, afya yako ikae vizuri. Sina nia mbaya, nina nia njema kwako, kwa sababu mtu anayekuja kutengeneza au kukupa msaada wa afya yako ikae vizuri, huyo ni dhahabu, huyo ni lulu, mkamatilie eti. Kwa sababu afya inapoanguka tu basi mambo yako mengi sana yanaanguka. Wangapi walikuwa ni sijui nitumie lugha gani yani wale vijana kweli kweli, akitembea unasema kidume kinapita pale. Lakini leo hii kwa sababu afya zimekuwa dhaifu, leo hii yuko kitandani eti, pengine amepururuka mpaka amebakia ni mfupa na ngozi, kwa sababu afya haipo tena. Kwa hivyo mtu ambaye anakupambania afya yako, huyo ni mtu mwema, wala si wa kumchukia, ni wa kuzidi kumpenda na kumwonyeshea mahaba, ili yeye azidi kutoa vitu zaidi hata vile ambavyo vilikuwa chini ya sakafu ya moyo wake viweze kutoka katika hali ya namna hiyo.
Basi mimi niseme kwamba haya ni maandalizi kwa ajili ya siku ya Jumamosi kwa kwenda kuzindua dawa yetu bora ya Shajaratu Zakumi, lakini haimaanishi kwamba nyumba ya tiba na dua haimpokei mtu mwingine zaidi ya siku ya Jumamosi na Jumapili, bali hata hizi siku zingine tupo tayari kukupokea. Kwa mfano, siku ya kesho ni siku pia maalum ya kukutana na mtu mmoja mmoja na kuongea shida zake, matatizo yake, aidha kumsaidia kwa dawa, aidha kumsaidia kwa dua, aidha kumsaidia kwa ushauri tiba, na akaenda kujitibia mwenyewe bila shida ya aina yoyote, kwa sababu maneno mazuri pia ni sadaka vile vile katika hali za namna hiyo. Na nipende kuambieni ya kwamba kuwa balozi mwema kumfikishia mwenzio. Yaani usio na taarifa kama hizi ukakaa nazo wewe mwenyewe, mfikishie na mwenzio, kwa sababu unapomfikishia mwenzio pengine unaweza kuwa umemgusa kitu ambacho alikuwa hata ajui kama hapa Mtwara kunaendelea kitu gani, na ikawa ni sababu ya yeye kwenda kupata tiba na akapona, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Ile alhamdulillahi haitoishia tu kwake, bali hata wewe ambaye ulimfikishia neno zuri ikawa ni sababu ya kupata mazuri. Inshallah, mimi nikutakieni kila kheri, nikuageni kwa usiku huu niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.